Kwa majina naitwa Atupele Fred Mwakibete, ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma. Kwa lugha nyingine tunaita ni Public Investment Committee, ambayo tunasimamia taasisi na mashirika na makampuni ya serikali 282 yenye thamani ya zaidi ya trilioni 68 katika nchi hii ya Tanzania. Leo kamati yetu ya kudumu ya Bunge imetembelea miradi inayotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa hapa Dodoma, tukianzia Chamwino na sasa tuko hapa Chuo Kikuu cha Dodoma Iyumbu. Na tumeona namna ambavyo inatekeleza miradi hii zaidi ya nyumba 1000. Tumeshuhudia kwamba nyumba 404 kwa awamu ya kwanza zimeanza utekelezaji na zipo katika awamu tofauti tofauti, zipo katika asilimia tofauti tofauti, zaidi ya asilimia 60 kwa pande zote mbili. Upande wa kule Chamwino ni magorofa na huku ni nyumba za kawaida ambazo zitauzwa, lakini upande wa Chamwino tumeona kwamba zitapangishwa. Na niwapongeze sana watendaji, kwanza uongozi wote wa Shirika la Nyumba la Taifa, nikianzia na mwenyekiti wa bodi na bodi yake yote na mtendaji mkuu wa shirika hili na wafanyakazi wote kwa kazi ambayo wameifanya vizuri. Tunasema seeing is believing, kuona ni kuamini, na kamati ya kudumu ya Bunge imeona yale ambayo tumekuwa tukiwahoji pale bungeni. Na tumeona pia changamoto, licha ya mafanikio ya makubwa, tumeona pia changamoto kwamba shirika linadai fedha na linadai fedha kutoka kwenye taasisi za serikali hususan halmashauri ambao walienda kujengewa nyumba kwa ajili ya ama majengo ya uongozi, kwa maana kwamba ofisi, lakini zingine zilikuwa ni nyumba kwa maana ya kuishi watumishi. Lakini baadhi ya halmashauri zimeshindwa kutekeleza mikataba ambayo waliingia na shirika hili la Nyumba la Taifa. Kwa maana hiyo, nitoe wito kwa halmashauri zote nchini kwamba fedha zinazotumika kujenga miradi hiyo ni za serikali. Wanaposhindwa kurudisha fedha na hatimaye Shirika la Nyumba la Taifa linavunja mkataba na kuanza kufanya biashara upangaji ambayo haikuweko, inakuwa si makubaliano ya mkataba, na zinakosesha baadhi ya halmashauri ambazo zina uhitaji wa kujengewa nyumba hizo. Lakini kwa halmashauri zile ambazo zimefanya vizuri na kurudisha fedha ambazo zilijengewa nyumba hizo, nazipongeza sana. Kwa huo ni wito wa kamati.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.